Mume wangu ametoka shangazi, ameenda kwenye TARAWEHE.
Hey, TARAWEHE mpaka sasa hivi?
Yaani shangazi wewe acha. Ndio maana nikasema kwamba ukija tutaongea mengi zaidi. Yaani naomba Mungu tu pakuche haraka. Shangazi, nina mengi sana kuongea na wewe. Tutakaa tutayaongea.
Mwanangu niambie, usije ukafa na kifundo. Hebu nigusie kidogo, kuna nini?
Shangazi, siwezi kukuambia haya mambo kwenye simu. Ila naomba Mungu tu pakuche salama asubuhi, na yaani nakuomba uje mapema sana, tutayaongea. Tutaongea mengi tu shangazi, wala usijali.
Haya sawa.
Haya shangazi, usiku mwema.
Nawe pia mwanangu, ulale salama eh.
Haya, asante.
Mama, karibu sana.
Mwanangu, sisi tushakaribia. Nashukuru sana sana. Kwanza nimefurahi kwa kuwaona katika mazingira ya huu mwezi mtukufu. Nimefurahi na sijategemea.
Mama, sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ama hakika kweli ana rehema. Rehema zake ni kubwa sana kwetu. Mfano mama, mimi nimefunga. Lakini sio mimi tu, alikadhalika mke wangu Aziza Kasambala naye kafunga. Lakini pia rehema za Mwenyezi Mungu zimeenda mpaka kwa dada yetu wa kazi anayetusaidia majukumu hapa nyumbani naye kafunga.
Inshallah.
Cha ajabu zaidi mama, hakuna mtu kibli jeuli katika swala la dini kama mdogo wangu Shedafa. Yeye muda wote ni klabu, kitambaa cheupe, Small Planet, Sweet Corner, One Point, Chanika, Kumalija, yani kila kona yupo yeye.
Kila kona
Lakini cha ajabu eti na yeye mwezi huu anafunga. Ama hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi sana.
kabisa.
Na ukizingatia mwezi huu wa maghfira, Mungu ameleta rehema, sio kufunga tu, ajeshi hapo kwetu. Sisi nyumba nzima mama tunaswali. Japokuwa kidogo wenzangu hawa ni wavivu wa kuswali swala ya TARAWEHE, wanaikimbia. Ila mimi mama namshukuru Mwenyezi Mungu, TARAWEHE na swali sana. Yaani mama mimi na TARAWEHE unitoe. Yaani mimi bora hata uniweke kisu hapa, unitoboe, uniue. Lakini kuacha swala ya TARAWEHE siwezi mama. Niko radhi niache swala zote adhuhuri, niko radhi niache swala ya magharibi, niko radhi niache swala ya isha, lakini sio TARAWEHE. Mama, TARAWEHE iko damuni. Yaani mimi kuipasua moyo wangu hapa, unaona TARAWEHE, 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 ukinitoboa hapa, azana TARAWEHE inaaziniwa hapa. Ah mama, mimi na TARAWEHE damu damu.
Mungu akufanyie wepesi sana mwanangu.
Asante.
Yaani mmependeza. Hata wewe mwenyewe si unaona. Nikwambie kitu mwanangu, sisi binadamu tunakosaga kugundua kwamba kitu chenyewe ni cha mwezi mmoja na ni mwaka mmoja mara moja tu, lakini watu tunashindwa kujitambua.
Ndio. Mke wangu, mimi nadhani jambo la msingi kwa sasa hivi, kwanza mpatie mama na shemeji sehemu ya kupumzika kwanza.
Sawa.
Maongezi mengine tutaongea tu.
Sawa, haina shida. Haya, twende.
Haya baba, ngoja tupumzike hapa.
Shangazi, mbona nje na mvua hizi vipi?
Ndio mwanangu. Mimi nimeamua nikutoe tuje tuongee mambo yetu. Utambue wewe umeniambia kuna shida na kuna maongezi. Ndio maana nikasema kama ni jambo la siri sio kukaa ndani kila mtu atusikie. Sio, si unajua shangazi yako ni mtu mzima. Najitambua. Sema ngoja tuje tukae huku faragha mwanangu.
Sasa nikimwambia shangazi jambo lenye sina uhakika nalo. Sasa kama sio kweli, si nitakuwa nimemdhalilisha mume wangu, nimejidhalilisha na mimi pia. Sawa shangazi, ila nilikuwa naomba kidogo. Nilikuwa naomba unipe siku mbili tatu ili nipate uchunguzi zaidi, maana nipe tu siku mbili tatu nichunguze zaidi, then tutakaa tutaongea.
Sawa mwanangu Aziza, nimekuelewa. Hilo ndo la msingi na la mbolea. Fanya uchunguzi, ukipata majibu sahihi utaniambia na mimi nijue nafanyaje. Siwezi nikakurupuka kutoa maamuzi wakati hatuna ushahidi mwanangu.
Sawa.
Ukisikia utu uzima na ujasiri ndio huo.
Samahani wa kusumbua Shem. Yaani nimekuita hapa nina tatizo. Na tatizo langu nikaona wewe ndo mtu pekee wa kunisaidia kwa sasa hivi, kwa sababu na wazazi na ndugu wa karibu, familia. Lakini kwa nini nimekuchagua wewe? Kwa sababu wewe ni shemeji yangu, upo karibu sana na mume wangu, na pia wewe ni mshenga wangu. Ushafahamu? Kilichonifanyisha nikuite hapa, Shem, mimi sasa hivi ndani kwangu kuna tatizo.
Shemeji yangu nieleze. Unajua mpaka umeniita hapa sababu kama hivyo unavyonieleza kwamba kuna tatizo. Sasa kunieleza tutajua namna gani jinsi ya kusaidiana.
Tatizo kubwa shemeji lililokuwepo hapa, mume wangu. Mume wangu sasa hivi kabadilika. Yaani amebadilika, amebadilika, amebadilika. Sasa hivi tangu Ramadhani ianze, ikifika tu saa 12 tutafutali, tukitoka kufutali mke wangu TARAWEHE, akitoka ile kwenda kusali TARAWEHE. Yaani akienda kusali TARAWEHE huko atakaa mpaka saa 7 saa 8 usiku ndo anarudi hapa. Kila siku, yani sio mara moja sio mara mbili, kila siku akitoka naenda kusali TARAWEHE mke wangu atakaa huko saa 7 saa 8 mpaka saa 9 yake ndo anarudi hapa. Nikimuuliza mume wangu, mbona hiyo TARAWEHE mpaka saa hizi? Naangalia saa 7 saa 8. Saa hizi kwani saa ngapi? Saa 8 hii au saa 9? Ah, kwani kuna shida gani? Yaani anachukulia ile simple. Unajua? Na muda mwingine nikiongea naye anadharau, ananiambia, ah, kwani mke wangu kuna shida gani? Yaani unajua ile anadharau, yaani anachukulia vitu simple. Kiasi kwamba inafikia hatua muda mwingine mpaka tunagombana. Anakuwa mkali, yani haelezeki na TARAWEHE. Sawa, sijamkataza kwenda kusali TARAWEHE shemeji. Najua kwamba kana naenda arudi muda mwafaka. Lakini mpaka saa 9 usiku. Shemeji, ndo mnavyosaligi hivyo TARAWEHE?
Mimi hapo shemeji yangu siwezi kuzungumza kitu chochote na wala siwezi kutoa hukumu. Ila kwa sababu yeye umemweleza kwamba anakosea ni wapi na yeye kashindwa kukurudia kwamba wapi anapokosea, hilo ni tatizo. Lakini kwa sababu yeye ni rafiki yangu, mimi nitajaribu kukaa naye na nitamuuliza labda kuna mahala ambapo wewe umemkosea yeye pasipo kukuambia, basi yeye atanieleza. Au kama hakuna tatizo au kuna tatizo lingine pia yeye ataniambia. Alafu baada ya hapo mimi nitakurudia. Kwa sababu mfungo huu wa Ramadhani kwanza haitaki kuwepo na shari. Kwa sababu unapotengeneza shari na hasira na jaziba zikawa ndani yako, funga yako inakuwa haijakamilika. Kwa mimi nadhani nitakaa naye, nitazungumza naye, alafu baada ya hapo mimi nitakurudia, nitakujibu.
Shemeji, mimi nitashukuru kwa sababu sijataka kumwazia vibaya mume wangu kwa mwezi huu wa Ramadhani, kwa sababu najua mwezi ni wa haki. Najua mume wangu anafunga, anasali, lakini kinachonitia mashaka yote TARAWEHE kurudi usiku sana ndio ananifanya mimi nimwazie vibaya. Najiuliza muda huo wote anakuwa wapi? Na kwa nini haniambii ukweli? Basi angeniambia tu ukweli kwamba mke wangu labda kuna sehemu napitia, kuna 1 2 3, labda tunakaa na washikaji. Lakini tatizo anakuwa mkali na ndo zidi kinachonitia mashaka. Kwa nini anakuwa mkali ninapomuuliza?
Mimi hapo nadhani nitakuwa sina neno tena. Unajua mtu anapokuwa amemkaribia Mwenyezi Mungu, mara nyingi anakuwa ni mtu wa ibada na lazima atimize nguzo tano za ibada. Kwa hiyo ukiachana na hizi nguzo tano za ibada kuna zile suna, ukiachana na TARAWEHE pia kuna suna za usiku saa 8, saa 7. Kwa hiyo huwezi jua labda nazikaribia pia zile suna kwa ajili ya kufanya ibada.
Kwa siwezi kujua. Ndio maana nimekwambia mimi nitakapokaa naye nitazungumza naye. Labda kama kuna tatizo lingine yeye atanieleza. Kama kuna shida nyingine ataniambia. Au nyumbani kuna uchungu, kuna maswahiba ambayo yeye mwenyewe hayaelewi ataniambia. Alafu baada ya hapo mimi nitakuja kwako, nitakujibu au nitakufikishia hizi taarifa, au nitajaribu kukaa naye basi yeye mwenyewe akurudie wewe kama mkewe, akujibu tatizo liko wapi. Kwa sababu unapokaa na minunguniko na masimango moyoni, hata funga yako pia haiwezi kaswihi. Hata yeye mwenyewe pia unakuwa unamwombea mabaya, yeye mwenyewe pia funga yake itakuwa sio njema. Kwa hiyo shemeji yangu, wewe ondoa wasiwasi. Mimi ninachokuomba usije ukaribu funga yako kwa sababu ya kuwazia mambo tofauti ambayo mwenyewe huyajui. Ila mimi nadhani kila kitu kitaenda vizuri.
Basi shemeji, mimi nashukuru.
Ah, shemeji yangu haina shida.
Nashukuru sana, yani naomba Mungu sana shemeji ukae na ndugu yako muongee na akuelewe pia.
Wewe wala usijali. Mimi ngoja ni wa ibada basi shemeji yangu.
Basi shemeji, nashukuru sana.
Aya, asante.
Asante shemeji.
Haya.
Haya.
Haya, baki salama. Haya, sawa sawa.
Asante shemeji.
Wewe Shedafa, una akili timamu kweli wewe? Sasa umefuata nini? Hivyo Shedafa, una akili kweli wewe? Eh? Ujasiri wa kuingia chumbani kwangu umeupata wapi? Na ni nani aliyekuruhusu uingie chumbani kwangu? Toka sasa hivi chumbani kwangu. Toka chumbani kwangu, unanitumbulia macho ya nini? Toka chumbani kwangu, unaniangalia hujanielewa nilichokiongea.
Unajua Nisha, imefikia wakati ukinifokea, ukinibembeleza, vyote naviona sawa tu. Na hii yote ni kutokana na upendo nilionao juu yako. Ila ninachoshindwa kukielewa ni kwa nini unakuwa mgumu kunipa nafasi? Eh?
Hivyo Kasambala ni kijana wa namna gani? Mbona unataka tuonekane vijana wote wa ovyo? Au unataka mimi nionekanaje? Au sababu nimekusaidia jambo lako unataka mimi pia nionekane mpumbavu? Kweli wewe kufanya mambo ya laana? Ngoja nikwambie kitu kimoja Kasambala. Unajua sisi vijana unapokuwa na usubutu wa kuingia kwenye swala la ndoa, unatakiwa uachane na mambo yote ya laana hapa duniani. Mambo yote yale ya kidunia ambayo hayatakiwi wewe unatakiwa uyaweke pembeni. Heshimu ndoa yako. Halafu hususan mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao umehalalishwa kwa kila kijana Muislamu afunge. Sio Muislamu tu, yani uonekane wa ovyo. Funga ni kwa ajili ya vijana, wazee na wale wote ambao wanastahiki kuingia katika mfungo wa Ramadhani. Lakini sasa wewe mfungo huu unataka utumie kwa kuendesha mambo yako ya ovyo.
Sikutaki. Kiufupi sina hisia na wewe, sikupendi. Unafosi nini?
Hivi unajua kwamba unafanya makosa makubwa sana wewe kutembea na Kasambala? Kwa sababu nina uhakika kama ikitokea mke wake akajua juu ya hili swala, basi utakuwa na mazingira magumu sana. Nasema haya kwa sababu alikuwepo mjinga na mpumbavu ambaye alishaikufanya kama upumbavu unaofanya wewe. Badala yake kilimkuta kitu kibaya sana. Sasa kwa upendo ulionao, nimeona ni bora niwe karibu na wewe ili kukuokoa katika hilo ambalo linatakiwa likukute.
Hivi kweli wewe Kasambala unataka mimi nionekanaje? Wewe bwana huna la kujitetea. Kwa sababu mimi shemeji kaniita, kanieleza mambo ya ovyo ambayo unayafanya. Sawa, mimi sikukatalii. Kuswali nenda, kwenye TARAWEHE nenda. Hata ukirudi saa 7, saa 8, saa 9, lakini mtu anatakiwa kujua. Lakini wewe shemeji anakuuliza, wewe ndo kwanza wa Wambogo. Yaani wajiona kwamba wewe ndo unamiliki hii dunia, unaweza ukafanya kitu chochote kile ambacho unakimudu. Kwa sababu wewe ni mwanamke, unataka umkandamize. Haya tayari ubaya unakuja kwangu mimi. Sasa mimi nimekuita tu wewe kwa sababu ni rafiki yangu. Nataka nijue shida iko wapi ndugu yangu. Shemeji anakaa na kinyongo, na hususan mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, sisi hatutaki kukaa na vinyongo, hata funga zetu zitakuwa haziswihi. Wewe nadhani unatambua, umesoma madrasa, dini unaijua vizuri Kasambala. Sasa kwa nini wewe unashindwa kumkaribia mwenzako na kuweza kumueleza kwa ustaarabu anapotaka kujua utofauti wa mumewe?
Mwalimu, mimi nadhani jambo la msingi kwanza, na muda unatuacha, upate futari kidogo, maana muda nao unatukimbia bwana. Ya futari, mambo ya futari.
Kasambala bwana.
Hayo ni mambo ya futari. Alafu mimi nadhani hiyo ya futari.
Kwa hiyo futari.
Hiyo ni ya futari.
Alafu mimi nadhani jambo la msingi ambalo tulikuwa tunatakiwa kulidiscuss kama wanaume, kama marafiki, unajua wewe ni mshenga wangu. Kama ni mshenga wangu ambaye nakuamini kwa dhati.
Najua.
Mimi bwana na habari njema kuliko hizi uliokuwa unanigea wewe.
Haya, habari gani tena?
Habari yangu njema, nataka kuongeza mke. Nataka kuongeza nioe mke wa pili. Na nataka kabla huu mwezi haujaisha, nataka tulimalize hili jambo.
Sawa sawa.
Lakini kila ninapokuja kukueleza juu ya hisia zangu hautaki kunielewa. Hauoni kama wanakosea katika hili? Na mimi nakuwa karibu na wewe ili kukunusuru katika hili swala. Sasa sijui ugumu uko wapi hapa.
Kiufupi sina hisia na wewe, sikupendi. Unafosi nini?
Ila una hisia na Kasambala, mume wa mtu. Hebu naomba nisikilize. Mimi nafikiri kuzungumza zungumza kwa kubembeleza ni vitu ambavyo sio vitu vyangu. Sasa basi, leo nazungumza na wewe kwa kubembeleza. Ila wakati mwingine nitatumia nguvu, nitatumia mabavu, hata kukubaka nitakubaka.
Yaani katika jambo ambalo umezungumza, hilo ndio jema zaidi. Hilo Kasambala limeisha. Yaani unajua mimi tangu nimeanza ushikaji mimi na wewe, tumeanza kufahamiana mimi na wewe tena kipindi kile cha madrasa. Yaani leo ndio umezungumza jambo kubwa tangu dunia hii umbwe, leo umezungumza kitu cha maana.
Na katika jambo hili la ndoa awamu hii, ukiwa kama mshenga wangu, sitakupa 50,000. Mimi nitakupa 100,000 iwe.
Acha majaribu bwana, dunia hii unajua.
Wallahi. Wallahi kabisa.
Yaani wewe kijana leo umezungumza vitu vya msingi. Yaani wewe una akili sana. Yaani mimi kiukweli hata sijui nizungumze kitu gani. Mimi zaidi tu kukuombea kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aweze kufungulia milango ya heri.
Amina.
Akujalie ile ambalo wewe unalipanga. Akuongoze katika maisha yako.
Amin.
Akupatie wewe pesa nyingi utukumbuke na sisi wabangaizaji.
Amin. Amin.
Mwenyezi.
Dua ishka Doto Magari. Amin.
Haya bwana, haina shida bwana.
Basi sawa.
Sasa huu muda wa swala mimi ngoja niwahi.
Sawa, hamna shida. Na nadhani pia nikikosa swala hii TARAWEHE siwezi kuikosa.
Basi haina shida. Kheri bwana, nyumbani uage lakini.
Haya, asante bwana. Aya. Inna Allah masabilina. Inna Allah masabilina. Inna Allah masabilina.
Shedafa, nimechoka na ngonjera zako. Nimechoka na taarabu zako. Wewe una nini? Afu acha kujiona ni mwema sana. Hali ya kuwa na wewe una machafu yako, tena dhambi zako ni kubwa afadhali zangu. Afadhali mimi naitoka na Kasambala. Kasambala mimi sio damu yangu. Haya wewe unaitembea na shemeji yako. Kasambala si kakako yule. Nimechoka na kelele zako. Sitaki kusikia, sikuhitaji na sikupendi. Toka chumbani kwangu. Hivi Kasambala kikukuta unafikiri nini kitatokea? Wewe unataka kunisababishia mimi matatizo.
Nisikilize. Leo usiku mimi ndio nitakuwa imamu wa msikiti wako wa TARAWEHE. Sasa kama Kasambala naye utamruhusu kuingia hapa usiku wa leo, atakuwa maamuma.